Na soma maneno ya Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu Iqtida'u Sirat al-Mustaqim. Kitabu changu hichi ni ukurasa wa 232. Anasema Ibn Taymiyyah akitaja bid'a ya kuadhini siku ya Eid, fahadha mithalu lima hadath, huu ni mfano wa mambo yaliyozuka, au lima huditha, yaliyozushwa, ma qiyami almuqtadi, pamoja na kupatikana sababu wakati wa bwana mtume, yani sababu ya kuadhini siku ya Eid wakati wa bwana mtume ili ya kuwaita watu ilikuwepo, wa zawali almani, na kulikuwa hakuna kizuizi kwamba mtume sasa hakuzuiwa na jambo lolote kumwambia tu Bilali adhini siku ya Eid watu waje, hakuwa na kizuizi chochote. Lau kana khaira, lau ingelikuwa ni khairi mtume angefanya, angeadhini siku ya Eid. Lakini mtume kaadhini siku ya Ijumaa, kwa maana akatoa mafundisho ya kuadhini siku ya Ijumaa, lakini bwana mtume sallam hakutoa mafundisho ya kuadhini siku ya Eid. Pamoja ukitazama swala ya Eid na swala ya Ijumaa zafanana, kuna rakaa mbili, kuna hutuba, kuna hutuba, lakini huku kaadhini, huku hakuadhini, au huku kaeka mafunzo ya adhana, huku hakuweka mafunzo ya adhana. Huku alikoacha kuweka mafunzo ya adhana, kuacha kwake ile ni sunna ya kuacha, kwa sababu kama ingelikuwa ni kheri kule mtume angefundisha kuadhini kule. Sasa usitokee wewe leo ukajifanya una akili sana, waelewa dini, wapenda kheri, ukaanza kutoa adhana siku ya Eid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Vipi? Si kheri tunawaita watu. Ukwambia mtume aliacha kufanya ma qiyami almuqtadi wa zawali almani'. Umeelewa? Usiokatishwa tu, kwani kila jambo ambalo bwana mtume hakulifanya ifai. Mwambie ikiwa kulikuwa na muktadha wa kufanya hivyo alafu hakukuwa na kizuizi, bwana mtume akaacha, pamoja na muktadha ulikuwepo na kuwa na kizuizi, jambo hilo kulifanya ni bid'a. Ama kuacha kwenye mambo ya vyakula ya ada na mubaha, huko hatuko baba, wasakata anil ashya. Sio kama hiyo hadithi hatujui, twaijua, lakini ashya hapa ni al-a'yan, ni vitu na adati.